Kutakuwa mwisho wa umma wangu kutakuwa na wanaume jina. Lugha iliyo rahisi kabisa mtaani, wanaume suruali. Mtume huyo, sayakunu fi akhiri ummati rijalun, kutakuwa mwisho wa umma wangu, zama za mwisho za umma wangu kutakuwa na wanaume jina, wanaume shep, hawatakuwa na kauli wala pawa wala kilma mbele ya wake zao wala watoto wao wa kike wala dada zao, si mimi na wewe hao. Kisha akasema yarkabuna ala surujin kaashbahi rihal, wanaume ambao watakuwa na vipando vizuri vya kifahari laini kabisa. Ina maana ni haya magari yetu. Yanziluna ala abwabil masajid, watakuwa wanakwenda misikitini kwa vipando vyao. Tazama magari haya, hata mimi nimekuja nalo. Mtume Muhammad anasema kutakuwa na wanaume wa jina mwishoni mwa umma wangu, wanaume ambao Allah atawajalia vipando vya kifahari, watakwenda na vipando vyao mpaka mguu mosi mguu pili, mpaka katika milango ya misikiti. Kufuata nini ya Rasulullah? Kwenda kufanya ibada. Hilo ni kosa ya Rasulullah? La wallah, si kosa. Kumbe kosa ni nini? Nisauhum, wake zao, nisauhum, mabinti zao, nisauhum, dada zao nyumbani, kasiyatun ariyat, wamevaa mavazi lakini wapo uchi. Si ndio wewe unaoswali sala tano? Mke amekushika kiasi ambacho hata kumwambia avae jalbabu huwezi. Kushikwa huko siko baba, ama kushikwa kimahaba, kimapenzi, kimaelewano, kiupendo, hampishani, hamgombani, hakuna noma wala kokoro humo ndani, hakuna shida, na kushike tu. Lakini amekushika anavaa anavyotaka yeye. Binti zako wanatoka na vipedo, viskin tights, visuruali, na wewe ni shekhe unaswali sala tano. Adhana ikisikika tunawasha gari lako msikitini. Mtume Muhammad anasema zama za mwisho katika ummati wangu watakuja wanaume jina, watakuwa wana vipando vizuri vizuri, wataviendea mpaka misikitini. Ni ishara ya kuonyesha ni waswaliji hawa wanaume. Lakini nisauhum kasiyatun ariyat, wanawake wao wapo wamevaa nguo lakini wapo uchi, bimaana hawajisitiri kisawasawa. Ruusuhunna kaasnimati lbukhti lijaf. Hapa kidogo akabadilisha kule akasema ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila, hapa akasema ruusuhunna kaasnimati lbukhti lijaf, vichwa vyao kivitazama namna vilivyo ni kama vile ng'ombe mwenye nundu lililokonda, nundu ambalo halijanona. Akasema il'anuhunna fa innahunna mal'unat, walaanini hawa wanawake kwani tayari wamekwisha laaniwa. Huyu ni Mtume Muhammad Anasema walaanini hao wanawake, kwani hakika wamekwisha laaniwa.